Inatupasa tuwe na hekima kama watu wa dunia hii. Watu wa dunia hii wana hekima zao, wana namna zao, wanaijua hii dunia namna gani ya kuiishi. Kama nikikwambia tu Mungu yupo kila mahali, ni kweli, lakini hapa duniani mtawala wa dunia hii, kiongozi wa dunia hii ni Shetani. Shetani ndiye baba wa ulimwengu huu ambao tuko nao. So kama Uswahilini wanavyosema watu wa Tanzania wanasema kwamba umeingia choo cha kike. Sisi hapa tupo choo cha kike, sisi kama Wakristo hapa duniani tupo choo cha kike. Sasa kama tupo choo cha kike, lakini Yesu hakutuacha hivi hivi. Yesu anasema anaenda, lakini hatuachi yatima. Na akasema bora aende, akienda atatupatia msaidizi. Lakini pia alituambia mambo mengi sana Yesu. Moja ya jambo Yesu ambalo alisema kwamba tukiwa na hekima japo kidogo tu kama watu wa dunia hii, tutaweza kufanya mambo mengi sana, tutaweza kufanikisha mambo mengi sana. Nataka kusemaje? Hoja yangu ni kwamba wewe unafanya kazi, unafanya biashara, unafanya shughuli mbalimbali, unajihusisha katika shughuli tofauti tofauti za kiuchumi ndani na nje ya nchi, maeneo popote unapokuwa. Kama Mkristo unaamka tu, umeomba hujaomba, unaenda unafanya shughuli zako, unarudi, unaenda mpaka miaka inaisha, unastaafu, unakufilia mbali na vitu vingine vinaenda huko. Lakini unasahau kwamba watu ambao unafanya nao kazi, ambao wenyewe ni watu wa ulimwengu huu, wana principles zao katika ulimwengu huu. Nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba katika shughuli unazozifanya, katika kazi unayoifanya, katika kila kitu unachokifanya, inakupasa ufanye ibada katika hicho unachokifanya. Kwa maana ya kwamba kama si kuomba kukiombea hicho unachokifanya, basi uende ndani zaidi, ufanye kitu kinachoitwa ibada maalum katika hicho unachokifanya. Nataka kusema nini tena? Nataka kusema kwamba wenzetu wakifungua biashara wataweka ilizi chini, watafukia. Wakiwa wanajenga nyumba wataweka mavitu vyao. Na literally tu niseme, recently nimeshuhudia jirani yangu kwenye maeneo yetu tunayoishi, akiwa baada ya amenyanyua nyumba yake imefika juu kabisa kila kitu, kabla hajaingia usiku mida ya saa 7 kwenda saa 8, wakati mimi niko ninaomba nje ya nyumba yangu, yeye alichokifanya akawa ametoka anapita kila pembe na watu kama watatu hivi wanachora chora vidude, wanachora chora vidude, wanachora chora vidude, ni kama wanachora chora wanaweka VX vitu gani, alafu ni kama wanatupia vitu, wanaongea ongea maneno yao. Nyumba nzima imefanywa hivyo. Kuangalia vizuri zaidi nikajua wao wanafanya uchawi, wanaloga hapa. Kwa nini? Kwa sababu watu wa dunia hii wanafuata principles za dunia hii, kwamba unapofanya jambo ufanye jambo na ulifanye jambo na jambo liwe jambo. Of course wanafanikiwa kwenye mambo yao. Na haya ndiyo malalamiko ambayo Daudi kama sio Suleiman aliyaweka kwenye hekima zake, kwenye maandishi yake wakati kupitia ufunuo wa Mungu, kwamba anajiuliza kwa nini watu wa dunia wanafanikiwa sana. Na majibu yako wazi, watu wa dunia wanafanikiwa kwa sababu wanafuata principle za baba yao wa dunia. Lakini sisi watu ambao tunajua hapa si kwetu, hatufuati principle za huyu baba wa dunia mshenzi, lakini pia na baba yetu ambaye ni wa dunia na wa mbingu hatumfuati. Wenzetu wanajiwekeza sana, wanapeleka kama ni madamu wanapeleka, kama ni kuchinja wanachinja, kama ni sadaka wanapeleka, na kama ni ushenzi wa kila gharama wanafanya. Wanafanya kweli, kama ni yani mambo mbalimbali ya kijinga sana wanayafanya kwa bidii zao na gharama zao zote. Nikukumbushe tu Mkristo, don't relax. Maisha haya yana competition sana, maisha yana ushindani sana, maisha yana harakati nyingi sana. Kwa hiyo kama unaona hauna muda wa kuomba, ujue hauna muda wa kuwa na mambo yako salama. Unaweza ukafanikiwa ukarudi nyuma, unaweza ukakimbia mbele sana afu ukarudi nyuma sana. Unaweza ukawa unaenda unaenda unaenda, lakini kuna vitu vinakutafuna sana. Maombi, kanuni za kimungu ni vitu vya muhimu sana. Sisi kwa sababu tuko kwenye Agano Jipya, Agano Jipya halijaeleza mambo mengi sana ya kuhusu sijui uchukue nini ufanye nini ufanye nini ufanye nini ufanye nini. Naweza kuwa kuna mafundisho mengi watu wengi wanafundisha tofauti tofauti kwamba kuna principle mbalimbali za Agano Jipya za kale tunazitumia. It's okay kwa sababu it's a Bible. Lakini Sisi wapendwa, kiongozi wetu mkubwa sana ni Yesu Kristo. So Yesu akufanya yote, ndio maana akatuachia Roho Mtakatifu. Katika kila jambo unalofanya, ufunuo wote unaopata, maelekezo yote unayopata kutoka nabii fulani, mtume fulani, padri fulani, paroko fulani, brother fulani, sister fulani, mchungaji fulani, huo ushauri na hayo maelekezo ya comply na neno la Mungu. Kama hayaendani na neno la Mungu, ndugu yangu, tupa kule, achana nayo. Na tunafahamu neno la Mungu liko wazi, kila mtu anaweza akasoma, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anaweza akatusaidia kutafsiri. Kwa hiyo jamani, tusirelax. Wenzetu wanaroga sana, wenzetu wanapana ungo sana, na sisi tupae na nyungo zetu za kiroho. Na nyungo zetu za kiroho ni zipi? Ni kuomba. Men ought to pray always. We ought to pray always. Imetupasa kuomba siku zote, wala tusikate tamaa. Maombi, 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 maombi. Let's pray, let's pray, let's pray, let's pray always. Mungu tupe uwezo wa kuepuka kushinda nguvu ya dunia, kushinda kazi za muovu ambazo anazifanya kwa watu wake. Kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya ushindi, tuweze kushinda kwa damu ya Yesu katika kila nyanja za maisha yetu. Hata huyu anayesikiliza na kufuatilia mafundisho haya na masomo haya na makumbusho haya, mimi ndugu yake, basi naye umtie nguvu, umpe uwezo, umpe mamlaka, maajabu, ili aweze kupita na kushinda. Najua Mungu utendaji wako ni ajabu sana. Katika ulimwengu wa roho utendaji ni mkubwa. Malaika na viumbe wengine ambao hatujawahi kuwajua na hatuwajui, tutafahamu tukifunuliwa. Unafanya mambo mengi kwa ajili yetu. Mungu tunakushukuru, tunasema asante. Tupe uwezo wako, tupe fahamu zako, tupe kukupenda wewe kwa dhati, si kwa sababu ya vitu unavyotupa au kwa sababu ya mambo unayotutendea, ila kwa sababu imetupasa na inatulazimu kukupenda wewe, kwa sababu wewe ni mwenye upendo na pendo lako lina flow sana. Haleluya, amina.